Na ujue Sifuna amebaki na hiyo 25. Kati ya hiyo 25, sasa kila mtu atapiga mahali kabla yake iko. Tu assume sasa Wajaluo warudi, waende wapigie Ruto. Of course ni two term. Ruto ndiye yako. Na huyo ndio candidate wao. Atabaki na nani? Atabaki na Waluya wake. Mimi kama mimi, of course nitoe, siko ndani. Na Waluya wote wenye wako sober hawako ndani. Unajua kwa nini? Western, they have this tendency ya kutoa viongozi young, these young leaders that are very great and they are very intelligent, very vibrant leaders. But shida iko hapo, they always make a wrong choice. They make a wrong choice every time, over and over again. Niangalie Western, kuna young leaders? Hakuna. Unajua kwa nini? Kwa sababu they keep on repeating the same same mistake again. Kwa nini? Ababu alikuwa hapo. Si mliona mali yako? Sasa hii anategemewa kupewa. Ndio huyu Malala. Ndio huyu hapo. Sasa hii anategemea ni apewe. Wameenda hivyo. Those are not the great leaders tumeamuka. Natembeya, I will support my brother. Alikuwa hapa. Natembeya ndio huyu ndiye alikuwa ameanza tu. Of course hata si youth. But now ako wapi? Imezima hivyo. Why? Because they always make the same mistake. Look at this one, Sifuna. Na hii moto yote, I will advise him I make a very stable. Kwanza akae chini afikirie, a make decision yenye itamsaidia sana sana sana. Kwa nini? Kwa sababu mahali amefika, honestly, amekaribia. You are in the government and you want to make a mistake ya kutoka nje uende uanzie huko kurudi in the same government. Really? Kwa nini usi negotiate your way up saa zile uko kwa government already? A negotiate his way up akiwa kwa government already, kwa sababu ni rahisi kupanda hapo ukiwa hapo kuliko kwenda kuanza. Nyinyi mnaona Ruto na mkono yake peke yake single handedly alitoa hiyo uongozi mlima akateremsha. Na mimi sitarajii mtu yeyote mwenye anatoka Western, Kisii and Nyanza, sorry, namaliza, sitarajii mupigie mtu yoyote kura isipokuwa Ruto. I'm sorry, isipokuwa Ruto. Why? Sababu ni hii. Amewavutia uongozi kutoka huko mbali, amewaletea, amewafikisha kwa mlango. You want to make a mistake ya kuiacha irudi huko and you think kuna mtu strong kama Ruto mwenye atawatolea huko awavurutie tena mfike huko.
Ongea one hour.
Wacha madamu aongee.
Fikirieni, fikirieni vizuri my people. Kwanza Waluya mjipange. Every time mnaambiwa, sikizeni, every time mnaambiwa nini?
Ngoja upige TikTok wewe, ngoja upige TikTok.
Mumeambiwa mara ngapi? Mujipange nyumba yenu, mujipange nyumba yenu. Huenda ikawa mtaachiwa hii kiti na mnataka kufanya hii makosa ya kutoka already ya kuenda the other side, mubaki tena aki mutangoja miaka mingi, mutangoja miaka mingi. There's no one strong. Tuko na kina Mudavadi walianza kitambo mbele ya Ruto, ni wazee, tuko huko na viongozi hawakumanage kuvuta hiyo uongozi kutoka huko wapeleke at least waangalize upande ya Western, hawakuweza.
Oya, bwana, songeni, si mwacha aongee.
Saa zile Ruto peke yake venye ako strong amemanage kuwasongesha karibu, mnataka tena kuachilie rudi mbali, ndo mtajua kuivuta hiyo kitu sio rahisi. Mmenisikiza?
Tumekusikiza.
Sasa fanyeni hivi, kwa sababu nyinyi wote hapa mmeelewa hiyo sababu nimewapigia na mmeelewa vizuri. Sifuna hakuna mahali anaenda. Honestly, hakuna hiyo option.
Wewe mtu wa media uko na kimbeza mbeza sana.
Honestly ni trend. Honestly, hii ni inaitwa passing cloud.
Ona, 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 malizia, malizia haraka.
Bana
It's either I make choice arudi. Mimi juu sahii mguu yake moja hajatoka sana kabisa, tu assume ni mguu moja iko nje na ingine iko ndani.
Ona, thank you so much.
Ningekuwa yeye ningerudi mahali nilikuwa nipigie sabi yangu hapo, and that is what he
Shwari.
Ah, wachana.
should do.
Shwari.
Ya pili ni Babu namhurumia, wacha nimalizie hivi. Hata ni Babu ninahurumia.
Sawa, mhurumia.
My lover.
Unajua ninamhurumia kwa nini?
Mhurumie. Mhurumie.
Na alianza vizuri. You see, you cannot go kwenda kwa nyumba upate wazee wamekaa, we ni kijana mdogo, alafu unataka kwenda kuwapatia direction of what to do.
Aha.
Mtoto mzuri ukaa chini usikize, ulearn from the wazee. And this time round hata hatungekuwa tunasumbuana kama babu angekaa na upole yake asikize wazee. Saa hii yeye ndiye angekuwa amepatiwa Hii party leader ingekuwa ni story, lakini sasa yeye alianza na hiyo spirit ya rebellion way back before even baba alikufa, na hiyo ndio imemletea shida. Gavana atashinda namna gani? Ndugu yangu atashinda namna gani?
Babu atashinda.
Haiwezekani, haiwezekani. Na hiyo ndio kitu nataka kuambia, hawezi shinda. Sasa hapa ndio tutaanzia.
Wacha explain, wacha explain.
Bwana toa chang'aa hapo wewe.
Umeona?
Mama nataka nani?
Atashinda na support ya akina nani?
Githago mara
Direct.
Mimi nimewaambia vizuri, hii mnaona inazunguka around the country, Western, Busia, wapi, na watu wanashangilia na wanashangilia.
Ashapita, my lover.
Hii ni cloud ya kupita, it is a trend. Hawa Gen Z waulize, wengi wao hawajui hata
Babu ashapita direct.
Murang'a.
polling station, hawajui polling station.
Toka kwa jaa. Tik.
So for that, na hii jioni nataka mfikirie sana, na kila mtu asimame nyuma ya Oburu Odinga. Kwa wale walikuwa loyal to Baba, si expect mchange route. Otherwise ni nyinyi ndio mlikuwa mnadandia watu na mmemislead hiyo for nothing. Asante.
Uko na bwana.
Welcome, welcome.